Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ukitazama sura ambayo iko mbele yako hapo unaiona kabisa ni dhahiri shahiri sura ya mwananchi ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa na gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa ukizingatia kwa kile ambacho alikizungumza kabla ya mchezo wao dhidi ya ASAS kutoka pale Djibouti na kuibuka na kile kile ambacho alikisema ndo kilikwenda kutokea. Maswali yamekuwa ni mengi sana, ilikuwaje akazungumza vile, ni nini alikiona? Na je, watu wanaweza kujiuliza sasa kuna vitu vya ziada viko pembeni? Tunakwenda kuvisikiliza mbele yake yeye mwenyewe. Mimi namfahamu kwa jina lenyewe anaitwa Kapacha, ila atatuambia ni nani, ni mzaliwa wa wapi na imekuwaje kwaje akazungumza vile. Habari yako ndugu yangu?
Aise, asante sana.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Mimi nakufahamu lakini watazamaji wangu hawakufahamu. Jina ni nani hasa?
Mimi naitwa Saidi Kapacha, nimetokea ni mzaliwa wa Sumbawanga vijijini, ila kwa mtandao natumia kwa masuala ya kimitandao hii natumia Mzee wa Shuka.
Mzee wa Shuka bwana, umekuwa maarufu sana hasa baada ya ule mchezo dhidi ya ASAS Djibouti kuzungumza kile ambacho ulikisema kwamba Yanga itashinda goli 5, goli la kwanza atafunga Maxi Mpia Nzengeli na goli la mwisho hivyo hivyo. Watu wakaanza kujiuliza sana, sehemu uliyoitaja hivi sasa kwamba umetokea Sumbawanga, ile mechi uliitazama kabla ya kucheza kwenye mambo yetu au ni nini ulikiona mpaka ukaamua kuzungumza vile?
Amna, sio kwamba kuna kitu nilitazama. Hapana, ila isipokuwa ni kalama Mwenyezi Mungu alionipa, kwa sababu utabiri sio kusema mpaka utazame. Unapotabiri, Mwenyezi Mungu kama amekupa kipao cha kutabiri, cha kufanya kitu ili jambo liende, ukifanya jambo linaenda. Kwa hiyo hamna kitu nilichokiangalia, hakuna TV niloangalia wala ambao nilifanyaje. Ila isipokuwa kwamba watu wamechukulia kama kuna kitu kilifanyika. Lakini hamna kitu ambacho kwamba kilifanyika.
Sasa mtu anaweza akajiuliza ni mechi ile tu ndio ulizungumza vile au kuna mechi zingine huwa unaziona ila unaamua tu kukaa kimya?
Huwa naongea ila huwa siongee public. Lakini uje mpaka leo hivi najiuliza ilikuwaje mpaka nikaongea kwenye public kama vile.
Ulikosea ina maana.
Yaani nilikosea.
Kwa nini sasa ulikosea?
Yani si ndio maana nasema sijajua ilikuwa kuwaje mpaka nikaongea public. Ila kwamba naongeaga, yani naongeaga kwa sababu mimi kuna mechi nakumbuka mechi ya Simba tunafunga goli 2. Nilikuwa na kiongozi wangu mmoja hivi wa Yanga. Anaitwa Kajuna. Nilikuwa naye nikamwambia bwana, hii mechi tunafungwa. Akasema kwa nini? Akasema tunafungwa. Na nilimpa na vielelezo kabisa. Na akaangalia akasema da. Kwa hiyo hamna desire, hamna kitu ambacho akasema, yani kwamba yani mizimu imeshakataa.
Mizimu?
Imeshakataa.
Kwa hiyo ina maana kuna kitu cha ziada unakitumia nje ya haya mambo unaona uwanjani.
Unajua ukilelewa na bibi na babu kuna kitu, kuna kalama wanakupa. Alafu na pia vile vile mechi ya Tanga kuna mtu alibeti, japokuwa sikuenda Tanga, ila kuna mtu alibeti akaona Yanga amepewa asilimia advantage kubwa sana ya ushindi. Nikamwambia mechi inaenda sare. Akasema hapana hapana, naitwa Ali huyo jamaa, tuko naye kijiweni tunaendesha bodaboda wote. Akasema bwana, yani hapa yani Simba nakufa kabisa kwa sababu hizi huwa mtu hatoki. Nikasema utakuja kunishukuru baadaye. Lakini ilienda bila bila vile vile. Umeona? Lakini na pale sijui, yani sijui ilikuwaje mpaka nikafunguka mambo kama yale.
Kwa hiyo unavyosema hujui mpaka ukafunguka yale mambo, ina maana ni masharti, ni sheria ambayo ulipewa na bibi na babu, kama unavyosema kwenye mizimu kwamba ukiwa unafahamu kitu fulani kuhusiana labda na timu yako inavyocheza uwanjani, usiwaambie watu, kaa nacho wewe mwenyewe rohoni.
Na imani labda Mwenyezi Mungu kuna kitu alikuwa ameniandalia kwamba kiwe. Na imani nilivyoongea vile ndo na maana yani nimekuwa gumzo mtandaoni. Yani kila mtu amenijua. Na watu wengi wanaulizia kwamba huyu jamaa vipi, huyu natakuwa tuwe sijui nini na nini. Yani kwamba ujue ni kalama ya Mwenyezi Mungu alonipa, kwa hiyo ndo nitaka kufahamika kwa staili hiyo hapo.
Umezungumza baada ya ile mechi mkapata yale magoli. Ukiangalia kwenye ligi tayari labda na penyewe umeshaanza utabiri wako au mambo yako yameshaona kwenye ligi mambo yatakuwaje na mechi zingine ambazo Yanga inakuja kucheza hasa mechi za kimataifa.
Kwa sasa yani mechi za ligi za Tanzania nitakuwa stabili, nitakuwa na tabiri za klabu bingwa.
Kwa nini za Tanzania hautabiri?
Kwa sababu sisi wenyewe kwa wenyewe.
Nguvu zinaendana au ni nini?
So nguvu zinaendana, ni wenyewe kwa wenyewe. Natoka Magomeni, natoka Kinondoni, kinapigwa basi fresh.
Nini kinakwamisha? Yaani kutoka tu kujuana wenyewe ndo kuna au kuna vitu vinaendana sawa, nguvu zinakuwa.
Nimesema hivyo kwa sababu gani? Ujue ile siku ilikuwa ni siku ya Max Day. Kwa hiyo Max ndo alikuwa kwenye nyota. Ujue mtu unapomuona kwenye nyota, ukiongea kwa sababu ile ilikuwa nyota yake, kwamba lazima atafanya kitu cha ziada. Ushaona? Kwa hiyo nilivyoona kwamba ni siku ya Max Day, na ndio maana niliongea mwanzo nikasema kwamba wananchi wamekuja kila mmoja kachomekea. Kwa hiyo atakayefanya kitu kizuri ni Max, atafunga goli la kwanza, atafunga goli la mwisho.
Baada ya kuzungumza vile, Kuna mtu yote wa Yanga pale juu amekutafuta kuzungumza, bana, unaweza ukawa unatusaidia labda kwenye vitu kadhaa kadhaa vya ndani ya klabu hapa?
Hapana, hakuna mtu aliyenitafuta.
Ili shuka lina maana gani kwako? Unalibeba kwa nini ili shuka? Alafu ukizingatia si baridi kivile, kuna muda hata jua kali pale Benjamin Mkapa unakuwa nalo umelibeba, linaashiria nini hili?
Kila mmoja na mtoko wake. Huu ndo mtoko wangu ambao natoka. Kwa hiyo huu ndo, yani mimi nisipotoka hivi naona sijapendeza.
Siku ikitokea umeuacha nyumbani,
Haiwezi katokea kwa sababu ndo mtoko ambao nimeuzoea kuja nao uwanjani.
sio kama ndo lina vitu vyetu vile labda vya urithi nini, ukitokea wewe labda ndo matokeo ya humu ndani ya shuka.
Basi tufanye sema tu kwa sababu ligi inasimama. Yani kwenye ligi nitaliacha siku moja. Ila mechi ya Simba na Yanga siliachi.
Kwa nini mechi ya Simba na Yanga hiyo ina nini?
Siliachi. Yani tutaonana wabaya.
Hiyo ya Novemba 5 ina maana.
Ile tutaonana wabaya.
Kwa nini tunaona wabaya? Kuna vitu gani humo ndani ya shuka sasa? Hapo ndo maswali yanakuwa mengi sasa.
Ujue nikwambie kitu kimoja. Nadhani tulikuwa tunaonana mwanzo kabisa. Lakini umekuja kunitambua baada ya kuanza kuvaa shuka. Ushaelewa? Kwa sababu kile kipindi ulikuwa hata ukiniona unaona bwana huu vipi? Huu vipi? Lakini kwa nilivyoanza kuvaa shuka sema huyu atakuwa na kitu. Kwa hiyo kitu changu ndo kile.
Na mara ya kwanza nakutana wewe ilikuwa ni Benjamin Mkapa, nilikuona ulikuwa na shuka, ikawa identity yako ilikuwa shuka ya kijani. Kadri siku zinavyozidi kwenda na kuona unakuwa na shuka ya njano, hauziachi. Watu wamekufahamu baada ya kupata umaarufu sasa, si juzi baada ya mechi ya ASAS. Mimi nakujua tangu kitambo, lakini ulikuwa uje kuonyesha makocha yako hivi sasa. Ni kwamba huwa unafahamu matokeo ya mechi zote au ndo hizi mechi za Simba na Yanga za Novemba 5 kama unavyosema hivyo?
Inategemeana na siku hiyo nimeamkaje. Kama nimeamka vizuri huwa nakuwa najua, ila kama nimeamka vibaya yani huwa sijui.
Kwa mfano
So mimi nikilala usiku nikiamka asubuhi nakuwa najua kwamba kinatokea kitu gani.
mechi ya Novemba 5 sasa ambayo mnakwenda kucheza na Simba, ambapo umesema hautaiacha ishuka, utakuja nayo siku hiyo uwanjani. Mechi zingine unaweza ukaacha, lakini sio ya Novemba 5. Kuna nini humo ndani yake?
Unakumbuka kile kipindi wameahirisha mechi? Unakumbuka ile siku?
Naikumbuka.
Sasa kile kitu ambacho kilitaka kiwatokee siku ile ndio kitatokea Novemba 5.
Ambacho walikimbia siku ile kitatokea Novemba 5. Kitu gani kilikuwa?
Ambacho mechi ilikuwa inachezwa saa 11, saa 8 wanasema mechi saa 1, ambayo kisheria ni haipo duniani kote. Sasa kitu walichokikimbia siku ile ndio kitakuja kuwakuta tarehe Novemba 5.
Ngapi na maana ushaziona huko ni?
Nimekwambia kwa siku bado zipo. Huu mwezi wa ngapi?
Huu mwezi wa 8.
Tunaumaliza. Tunakuja wa 9, tunakuja wa 10. Kwa tutaendelea kuwasiliana.
Anasema mnaongea hivi lakini mmeshindwa kuongea mechi za nyuma huko Tanga wapi? Yaani ujanja wenu mmeshindwa kuwafanyia wao kwenye ngao ya jamii ambao kuna kombe kabisa mbele yao.
Ujue nikwambie kitu kimoja, siku zote mtu akilia sana mpe kitambaa jifute. Yaani mtu ukiona analia sana mpe kitambaa jifute machozi. Kila ni kitambaa tumewapa jifute machozi. Lakini kwamba ubingwa tunachukua, FA tunachukua. Nimeongea hapa niko Chamanzi.
Ubingwa?
Tunachukua, FA tunachukua. Na ikiwezekanika kabisa tukiwa wamoja wananchi. Tukiwa wamoja, kombe la klabu bingwa linakuja hapa.
Kombe la klabu bingwa kule ambao kuna Mamelodi.
Kuja hapa. Tulifika finali kinani shirikisho. Sasa hivi tunaleta kombe hapa.
Na ile nakumbuka mechi ya Marumo ulienda kule.
Mechi ya Marumo nilienda.
Au ndio ilikuwa ndo maana ikawa kitonga, kulikuwa na vitu tayari ushaviweka kule.
Hapana. Hapana. Hapana.
Sio
Kwa sababu nikwambie, ujue nilibeti nikapata. Kwao ni bahati vile vile. Ndio maana kwamba ni bahati ambayo nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Ujue karama za babu na bibi huwa zinakuwa njema katika maisha ya binadamu.
watu wakawa wanajiuliza sasa, nikasoma comment pale akasema bana huyu mtafuta tutabirie mahusiano, huyu sijui tutafuta tufanyie hivi. Wewe mwenyewe akasema huyu ni mtaalamu wa kubeti, huwa hakosi na maana. Huwa unabeti mechi labda za ligi ya Uingereza, ligi zingine huko unakuaje kwingine?
Kusema kweli sijawahi kubeti.
Hujawahi kabisa.
Yaani sijawahi kubeti.
Na utarajii
Na sitarajii kubeti.
kufungua kilinge cha kuwasaidia watu wanaobeti kwa sababu muonekana kuwa ni maridadi sana kwenye hilo eneo la kubashiri mechi mpaka magoli na wafungaji.
Wakati ukifika inaweza ikawa. Kwa sababu mimi katika familia nilozaliwa ni waganga watupu.
Familia ulozaliwa?
Ni waganga watupu. Kasoro mimi tu peke yangu.
Kwa nini wewe hujawa mganga?
Kwa sababu niliamua kukaa tofauti na mambo yale. Kwa mimi nikaamua kukaa pembeni.
Kwa hiyo kwenye familia yenu ina maana ni waganga watu.
Yaani familia yetu yani ni waganga watupu. Yani si ile yani sikuongopei. Katika familia yetu ni waganga watupu. Yaani kuanzia babu, bibi, akaachiwa baba, akaachiwa nani, yani hadi shangazi yangu.
Ulichokitabiri kimeshatokea. Pengine sasa Tutarajie nini kwenye michezo ambayo inafuatia Yanga dhidi ya El Merreikh na michezo mingine? Utabiri utaendelea au
Yaani kwanza naongea tena leo hii, El Merreikh wale tushawatoa tayari. Yaani sisi tujadili makundi. Yaani El Merreikh tushawatoa, tujadili makundi.
maisha?
Yaani hiyo, yani ile, yani El Merreikh imeisha. Yaani sisi tunajadili makundi, tunakutana na nani na tunamaliza na nani. Basi. Yaani tunaangalia makundi afu tunaangalia kule mbele.
Kuna mtu alikuwa anasema kwamba pengine labda ndo maana hata labda mchezaji wao alivyoondoka walikuwa wakijitamba. Nakumbuka nishawahi kuzungumzia kuhusiana na swala la Faisal, ukawa unatamba yani kwamba akienda Azam kule hatafanya chochote, hatafanya nini. Ulisha watu wakasema basi huyu atakuwa na yeye alishamtengeneza kule Faisal, kiwango amekiacha Yanga. Ni kweli?
Hapana. Hapana.
Kwa nini sasa kipindi kile mlikuwa mnatamba ni kama vile hamna wasiwasi licha ya Faisal kuondoka?
Kwa sababu kwamba ukichezea timu kubwa lazima uwe mkubwa. Ukichezea timu ndogo hata kama ni mkubwa lazima uwe mdogo. Kwa sababu nakupa mfano, Donald Goma si alikuwepo Yanga? Si alikuwa anawika sana alivyokuja Azam, ndoto silikufa. Ngasa yule si alikuwepo Yanga, alivyokuja Azam, alivyokurudi Yanga. Yaani kile ni chuo cha nyota. Kile ni chuo cha nyota. Yaani Yanga ni chuo cha nyota.
Mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara haujaangalia bado?
Bado mapema.
Mapema.
Bado mapema, ila labda baada ya mechi hii kuisha ndo naweza nikajua.
Baada ya mechi ya JKT
Ya na JKT naweza nikajua kwamba mfungaji bora atakuwa nani.
anatokea, ila timu na unaweza ukatuambia labda
Yaani mfungaji atatokea Yanga. Ila sijajua ni nani kati ya Yanga wale, kwa sababu kila mmoja yuko vizuri.
msimu huu Yanga kwenye kimataifa hatua gani hasa?
Kimataifa nimekuambia hivi, El Merreikh tushawatoa, tunajadili makundi, tunakutana na nani.
Sio nusu wala robo.
Yaani sio nusu wala robo, yani kwamba yani wakikaa vibaya kusiku pasipokuwa na mabomu kama mechi ile ya fainali, kombe linakuja hapa.
Bwana Kapacha, mimi nikushukuru sana. Mimi nitaendelea kutafuta kwa sababu wewe ni ndugu yangu, tunazungumza mara kwa mara, ila wananchi wameshakufahamu sasa hivi. Sasa una nini la kuambia, support iweje?
Kwanza wanawaomba wananchi kama ni wapenzi wa Yanga Afrika waje tujazane uwanjani, tusiangalie kwenye vibanda. Wananchi tuliokuwa na kadi za wanachama, hata ukiwa na shabiki, hata kama huna kadi, njoo uwanjani uangalie mpira. Achana masuala ya kuangalia kwenye vibanda. Unapokuja uwanjani ndio unaipa timu support, na hata hela haiwezi wakalalamika, kwa sababu unapoiangalia timu, unaponunua bidhaa za Yanga, unalipia kadi ya wanachama, Yanga haiwezi katetereka hata siku moja.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Pamoja.